Yangu ndio.
Simu yako ina nini?
Wakati narudi hivi njiani kakuta na mtu tu kachukua simu yangu kaondoka nayo.
Sijui nikupe hongera, sijui nikupe pole. Hivi ni mara ngapi ukiambiwa unaweza ukaelewa wewe? Nilikuwa nakwambia sana tena nakuonya mara nyingi, sio mara moja. Simu usiwe unaichezea kila sehemu. Yaani we kila muda ni uko hivi tu. Unachola tu. Eh? Kila unakopita ili mradi tu mtu akujue kama wewe una simu kubwa, si ndio?
Dada.
Simu kubwa zimejaa tele. Watu wanakopa misimu tena sio hicho kisimu chako kwako wewe. Watu wana simu, kila mtu ana simu yake. Lakini wewe husikii wala huelewi. Unapita vichochoroni unataka mtu akujue kama wewe una simu. Unapita sijui wapi barabarani unataka mtu akujue una simu kila sehemu. Sio kitumwa wewe upike, unachezea simu. Ukiambiwa sasa hizi nguo zako chafu chukua ndio kafue nguo zako kwa mwenyewe, lakini zinakushinda kufua. Ukifua kidogo umechezea simu. Kafagie ndani umechezea simu mpaka unatia kero. Haya leo simu umepata nani tena mjanja mwenzio? Kakuwahi kwenye simu.
Simu yangu mimi naipataje? Mimi simu yangu.
Ha. Unaipataje tena jamani? Aloiba unamjua?
Mimi simjui.
Sasa kumbe umjui. Haya tunaipataje?
Mimi sijui dada.
Vijana wengi mnapoambiwa msichezee simu, muhifadhi simu zenu, mnakuwa muelewi. Sawa. Pole mdogo wangu. Naamini simu yako utapata kama ni riziki yako. Sawa, pole nyamaza. Sawa. Pole sana. Pole, nyamaza kulia. Nyamaza sasa usilie.
Ndugu wangu, umekaa tu kijiweni tu. Una kazi gani?
Ah. Huko kweli mwanangu sina hata kazi. Nipo tu hapa. Yaani ila sichagui kazi, ila nipo tu.
Safi. Sikiliza, kuna kazi, ila ni kazi ya kiume. Kazi, narudia, kazi ya kiume.
Twende.
Si unaelewa? Kama utaweza, basi kuna pesa ndefu sana. Acha kukaa maskani kizembe. Na hiyo kazi endapo ukifanikiwa, kuna pesa nono sana.
Kazi gani?
Sikia, hiyo kazi ukifanikiwa, unatoboa. Ila sasa namtaka mtu, na huyo ni mdada ambaye inabidi afe, na leo hii ingebidi ningemaliza, lakini sema ile maeneo ilikuwa sio rafiki, kwa sababu kulikuwa kuna watu.
Basi hilo mwanangu, kama hela ipo, hilo si wazi. Maana mimi kuna mtu wangu hapo mtaani hapo, namwaminia sana. Yaani miche zangu zote anamalizaga yeye. Kwa hiyo mchawi kama yaani mchawi hela iwepo, maana yule atakage mcholesho.
Kingine sasa, sitaki mtu mzembe kwenye kazi,
Ila anatakiwa afanye kazi ya utekaji, kuua au kubaka kuhakikisha anapoteza maisha.
Kama kuna hela na mwanangu pale, mwanangu mtaani pale. Si unajua? Afu namtegemea kichezi miche zangu mimi yule afeli kabisa yule.
ila angalizo, nataka mtu wa kazi, sitaki mtu mzembe mzembe. Tumeelewana?
Hilo mwanangu limeisha, yaani hilo usiwaze kabisa.
Okay,
Wewe yupo.
Marwa, kama nilivyokuambia kwenye kazi yangu sitakaje kabisa ujinga ujinga kabisa. Pesa naitafuta kwa shida. Kama unavyonijua. Kwenye pesa sinaga masiala kabisa. Nadhani umenielewa. Hawa wenzio hawanijui. Wewe unanifahamu vizuri. Ukamilishe jambo langu, nitakulipa pesa zaidi niliyokugaia.
Sawa madam, tumekuelewa.
Nadhani mmesikia ninavyomwambia mwenzenu.
Jambo lako litakamilika, ila kikubwa tu weka pesa, tutazijia baadaye.
Mama, sisi huwa hatuchekeshi. Ukitupa kazi tunakamilisha.
Umetupa kazi, tutafanya kazi. Mchawi pesa yetu iwepo.
Hilo halina shaka.
Madam, Una hakika hela ipo?
Bila shida.
Basi jambo lako limeisha.
Tutaingia baadaye.
Kwenye pesa hakuna shida kabisa.
Ila tu pesa iwepo.
Mr. Malwa, sijawahi kuangusha hata siku moja katika pesa. Nataka Chewa hafe na sio kingine.
Mama, sisi huwa hatuchekeshi. Ukitupa kazi tunakamilisha.
Sawa sawa. Napenda kijana wajiamini kama wewe.
Mama, kazi yako tunaipokea. Tunaipokea vizuri, kasema tukamilisha.
Haina shida.
Madam.
Ndio.
Una hakika hela ipo?
Hakuna shida kwenye pesa. Vizuri sana vijana. Haina shida.
Mtu haiwishi siku niende sherehe, nikutoe out Dubai mpaka Zenji, siku ya birthday yako nawe ni maspendi la jaja bes kwenye ukanda wa vichenji. Mtu haiwishi siku niende sherehe, nikutoe out Dubai mpaka Zenji, siku ya birthday yako nami nikuletee gifti, na wewe furahi ujue nakupenda vipi, vizawadi vyako vikokoto vikeki, ungekuwa unipendi mungenipea kivi. Achana na maneno nayosema nafiki na mani, kuna wengi wanakutaka wataki, we kijana umbea twakimbize mamluki, siku nikikuona ndakujenga Masaki, kukasirika nawe niletee gift. Baba shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za hapa.
Hapa kwema.
Vipi Angel kwa?
Ah, Angel mwana nimpeleka bi mkubwa juu pale. Kwa yupo mbele hapo.
Ah.
Unajua muda unajua unazidi kwenda. Alafu hata sielewi mazingira makulaji.
Na maswala msosi.
Eh, msosi si unajua?
Mimi kwa kuwa nimerudi usiwaze.
Baridi sema fanya hivyo sasa.
Usiwaze basi, ngoja niingie ndani.
Fanya hivyo sasa kwanza.
Usiwaze, mimi kwa kuwa nimerudi usiwaze.
Ya baridi sema fanya hata si leo utaki hata kunipeleka mwanangu.
Nitakupeleka.
Ah, wewe siku unasemaga hivyo hivyo tu faza.
Wewe usiwaze.
Poa.
Baadaye njoo mwanangu tule.
Halo. Eh, mwanangu jambo.
Sijambo, shikamoo mama.
Eh, marahaba mwanangu, uko salama kabisa?
Niko salama, sijui wewe.
Ah, mimi mzima mwanangu. Sasa hata vile mwanangu.
Nimekumisi.
Mwanangu ti.
Be.
Sasa mamangu, utakaa huko mpaka lini? Eh?
Narudi mama, narudi siku hizi hizi.
Mimi nataka urudi. Sema
Narudi, sijali.
Sitaki mwanangu ukae mbali kwa sababu mamako mwenyewe ukaa mbali sijisikii hata amani pa nilipo.
Mimi najua mamangu unanipenda sana. Kwa hiyo kukaa mbali na mimi huwezi.
Sasa lile jambo letu lile
Ehe.
nishalimaliza na hakuna shida yoyote kijana wangu.
Ah, wewe mama usiniambie.
Ndio nakwambia, na ikiwezekana nataka urudi. Sema
Una uhakika mama umefanikisha kweli? Sio mimi narudi alafu mambo yakawa mengi.
yani hakuna jambo lolote linaloharibika. Kwanza wale binti wenyewe kwanza nataka hafe. Yaani nataka hafe.
Mama.
Latifa mama.
Alafu akishakufa.
Hakuna shida, mipango yote mimi nishaiseti. Yaani hakuna shida yoyote, kwa hilo toa hofu mwanangu.
Lakini mama mimi naogopa.
Sasa hivi hakuna cha kuogopa, hakuna nini, makona kona ni wako ni wako.
Nitashukuru kama ikiwa hivyo mama yangu jamani.
Sitafurahi mwanangu nilikuwa unalia, machozi yanakutoka kila wakati, hauli kwa sababu makona kona.
Yaani wewe acha, nimepitia kipindi kigumu sana.
Na mwanangu,
Yaani nitashukuru sana kama nikimpata.
yataisha mamangu kabisa hayo mambo. Yaani kuwa na amani, rudi nyumbani, kula chakula shiba.
Ah, sawa mama, mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Kuhusu habari ya Chewa, yani ishakwisha kabisa.
Unanifurahisha.
Sina nijua mamako kauzu mdogo. Ukiniona anacheka cheka lakini na roho mbaya balaa.
Dabi, nimekulisi wewe.
Baba nilisi.
Na mimi nimelisi tabia zako. Nafikiri kama wewe.
Nashangaa mwanangu urembo wote wote huja kuogopa hakuna. Huyu habari ya Chewa ishakwisha kabisa.
Haya mama, nafurahi kusikia hivyo.
Ah, mwanangu lini tena?
Eh?
Unakuja lini?
Jumamosi narudi. Yaani hapa nilipo nina furaha natamani hata leo nipande hilo basi.
Asante sana mwanangu. Njoo, njoo, njoo nikukumbatie mamangu. Na
Yaani.
nakuahidi mwanangu. Nakuahidi kitu.
Niambie.
Lazima Makona Kona akuoe.
Kweli mama?
Mimi mamako sina baya. Mama mipango mjini.
Yaani wewe mama ni una zawadi yako hiyo.
Asante mwanangu.
Sijaiona.
Eh?
Yaani mimi nikija nikiolewa, kuna bonge la zawadi lako hujawahi ona toka uzaliwe.
Ehe. Ya. Kwanza nikwambie Makona Kona nakupenda sana wewe. Sema yule binti si mchawi yule.
Itakuwa ndio maana mimi niko nikiona na mtu anakuja kunikaba.
Sasa basi nikwambie kama uchawi wake mimi namchinja kabisa.
Yaani maliza mama, malize kabisa, sitaki hata kumuona. Yaani wewe akiendelea kuwepo hilo penzi lenyewe litakuwa la wasiwasi.
Basi usijali mwanangu, kazi imekwisha. Harusi hii nasikiliza nimekwambia.
Wewe tena
Mimi huyo.
vipi?
Poa, vipi wewe?
Safi mzima?
Mzima.
Mbona haraka haraka hiyo umerudi?
Jamani, ndio nimerudi si kwetu au?
Nilikuwa nawaza huyu atarudi lini, atarudi lini.
Ungenitumia nauli sasa.
Shoga yangu, tuachane nayo yote. Najua umetoka safari umechoka, unahitaji kwenda kupumzika. Haya, ulisema huwezi kurudi mpaka jambo lako litimie. Hilo jambo lako tayari limeshatimia?
Yaani mpaka ukiona nimetia mguu hapa, basi jua kila kitu tayari kishaisha. Yaani ndio ukishaona mimi nimetia mguu nchi hii, basi ujue kila kitu kishaisha.
Kama ninavyokujua wewe ushindi kitu. Kila kitu wewe unakiweza.
Wewe uache stori zako. Ndio. Sana shindwaje jamani, jambo nimelizamilia. Siwezi kushindwa. Sasa jambo hadi mamangu kanisapoti, naanzaje kudhalilika? Afu wewe naye usianze kutia kijicho pembe. Nenda kanisapoti shoga yako.
Tulikuwa tunakupa ushauri, maanake usije ukaja kudhalilika, mwisho wa siku tukaonekana wengine tumeangalia tu hatujakuelekeza. Mimi tu kama udugu wako.
Mimi ndo kaida yangu, nakupa kwanza ushauri kabla kitu hakijatokea.
Na kuzoeaje wewe kwa kubadilika badilika kaa kinyonga? Haya, unaenda kuswampia wapi?
Nenda zangu hivyo kuzurura. Najua tu tutaonana, maana wewe saizi una haraka kwenda kwenu.
Mzee wa kuswampa. Wewe tena.
Sijaacha bado.
Haya, mimi naelekea nyumbani, baadaye tutaonana.
Sawa, wewe nenda, maana najua umechoka, umetoka safari saizi unatakiwa ufike nyumbani kwenu upumzike, ukae na mamako muongee, muyajenge. Niache kwanza nikazurure.
Sawa. Ila zingatia, maana nimekumisi.
Haya, poa, bye.